Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yule Mkongo ni kweli alikuwa anadai pesa zake. Alikuwa anadai dola 3,800. Hello?
Ndio.
Alikuwa anadai dola 3,800.
Ndio.
Katika dola 3,800 promoter akamlipa dola 3,000, ikabakia dola 800, ambayo dola 800 alisema apewe Tony Rashid, ambaye kutokana na makubaliano yao ya hapo awali, kwa sababu Tony Rashid ndio mtu ambaye alikuwa naye tangu hotelini pale. Kwa hiyo na kama unavyojua yule ni bondia amekuja Tanzania, sasa kuna watu watakuwa wamemleta. Kwa hiyo tulikubaliana na yule promoter akampa dola 3,000, akasema dola 800 iliyobakia atamlipa baada ya wiki mbili tatu, ambazo hizo wiki mbili tatu manake atapewa mtu mwingine ambaye anaitwa Tony Rashid. Sisi kama commission tukaona ile wiki zile zimepita na promoter hajalipa hela, tukawaandikia barua ile kampuni ikaja pale ofisini commission kwetu na ikajikomiti ikasema kweli kutokana na changamoto za kifedha, kwa tunaomba mtuongezee kidogo tena muda ili tuweze kumlipa huyu Tony au deni hilo lilobakia la dola 800, kwa sababu lengo ni kumlipa, ila kutokana na changamoto za kifedha ambazo zipo ndani ya uwezo wetu, kwa tumelazimu kwamba tumechelewa kulifanya malipo, ila tutafanya malipo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nafikiri wiki hizo mbili ambazo ile kampuni ilishasema kwamba itafanya malipo ya dola 800 imeshapita. Kwa hiyo na sisi kama commission bado hatujawapigia simu, kiamini kwamba watatupigia simu kutueleza kama kuna changamoto au washamlipa huyo Tony.
Kwa hiyo jambo hilo kwa sasa hivi limebaki kwa hiyo kampuni na Tony Rashid na si yule bondia ambaye analalamikia.
Limebaki kwa kampuni na Tony Rashid, kwa sababu yule bondia alisema hotelini kwamba iko kiasi cha pesa kilichobakia alipwe Tony Rashid, ambaye ndo Tony Rashid inaonekana ndio alikuwa anamsimamia kwa mambo yote tangu alivyokuja hapa na alivyokuwa hotelini, umeona. Na tuliandikishana, yule bondia aliandika kweli, akasema kwamba apewe Tony Rashid. Kwa hiyo na sasa hivi kama tunavyosikia kwamba yeye analalamika, anashindwa kuelewa, wakati yeye alisema apewe Tony Rashid.
Okay, au labda pesa ambayo anailalamikia ni hiyo kwamba haijamfikia hata Tony mwenyewe, labda ni pesa hiyo, si ndivyo? Labda.
Inawezekana labda Tony akawa naye amewasiliana naye kwamba akamwambia, labda inawezekana yule Mukadi akampigia Tony, bwana jela umepata? Tony akamwambia sijapata. Kwa hiyo inawezekana naye akawa analalamikia hivyo, lakini malalamiko yake zaidi zaidi sana sana alielekeza hela alipwe Tony, lakini inawezekana naye ikawa namna moja ya kuwasiliana na Tony kumwambia hela hajapata, kwa naye akawa anachangia kusaidia kutia nguvu ili hela ipatikane.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.